Wake kwamba lazima kwanza nitenge naye muda kujuana naye, umenielewa? And then ndoa nitakuja kumtambulisha mzazi wangu. Kuna ubaya gani mtoto akiamua kupanga muda maalum wa kumtambulisha? Je, ni sawa mzazi kuingilia mahusiano ya mtoto wake na kuzungumza katika mic, maybe sijapenda, sijapendezwa?
Aanze kuishi naye kabla ya ndoa. Sasa katika dini gani sasa?
Maybe labda anaamua labda nitamtambulisha wakati ambao ni sahihi, kwamba kuna wakati mimi nikiona ni sahihi nitahitaji kumtambulisha. Je, kuna ulazima mzazi kumwingilia mtoto kwenye kila jambo ambapo yeye anakuwa na maamuzi yake binafsi?
Sasa kama hajamtambulisha mzazi atajuaje?
Okay.
Akianza kuishi naye ndio tatizo ujue. Kwa sababu tunaongozwa na taratibu, desturi, mila, kanuni na mambo ya dini. Huzaliwi duniani tu kama mti. Mti hauna desturi wala mila wala utaratibu wala mipango yote mti. Lakini kama mwanadamu naishi kwa taratibu, mila, kanuni, desturi, lakini pia mambo ya dini. Kwa dini gani? Kama dini ambayo inaruhusu kwanza ndoa kwanza kabla ya kuishi na mtu, kwanza ndoa. Lakini kwa sababu ya mihemuko kitu kigeni katika maisha ya vijana. Na viungo vingine haviokoki, haviombewi. Kwa hiyo kama ukichelewa kidogo tu unaanguka. Haya sasa mambo mengine. Lakini utaratibu hautakiwi kuishi na mke au kuishi na mwanamume au na mwanamke pamoja nyumbani kama mke na mume kabla ya ndoa. Ndio maana mahusiano yanaitwa tendo la ndoa. Sio tendo la kuishi la urafiki, hamna hiyo.
Sawa, Mchungaji Hananja, umekuwa ni mwalimu wa mahusiano na ndoa. Kwa mtu ambaye anakuangalia au kijana ambaye anakuangalia sasa hivi, wanakuwa na maswali mengi ama katika mahusiano yao wamekuwa wakisema kwamba ile kauli ya kusema chunguza simu ufe kwa presha au usichunguze ufe kwa ukimwi, hii unaichukuliaje?
Simu ya mwenzio. Kisheria simu ya mwenzio huna haki ya kuichunguza kama kisheria ujue. Kwa sababu yeye ndo amesajili kama yeye. Hata mke na mume kisheria huna nafasi ya kuchunguza simu ya mtu amesajili ya kwake kisheria ujue. Hii ni mambo tunachukulia poa. Kama akienda kukushtaki anakushtaki umeangalia simu yake kwenye sheria. Sheria ina mke na mume, sheria haijaolewa wala haijaoa. Lakini kwa mambo ya mke na mume, vitu vyenu kama mambo kabisa ya mahusiano ya maisha, simu zenu ziwe huru wote, muangalie, kila mmoja angalie ya kwake. Kama una jumbe danger zifute mapema. Mambo yasonge mbele kwenye maisha. Maana wakati mwingine kabla ya mahusiano ya huyo uliyemuoa ulikuwa na mchepuko, ulikuwa na mtu wako ulianza naye kuzindua albamu. Wakati mwingine wengine wanazindua albamu hawakusahau bado na kukumbuka vipi huyo jamaa umeachana naye bado unaye. Sasa jumbe kama hizo zifute mapema ujue.
Lakini pia umekuwa mwalimu sasa wa vijana. Kuna ile kauli ambao wanasema kwamba usiku mchana hatupati pesa, lakini usiku pia hatupati usingizi. Kwa kijana ambaye anajitafuta, unapenda kumwambiaje?
Kwanza amuoani kwa ajili ya pesa. Amuoani kama unataka kuolewa na pesa kaolewe na benki. Benki ndio ina hela ujue. Unataka kuolewa na pesa kaolewe na mitandao ya fedha hiyo. Lakini tunaoana kama watu, lakini kutafuta fedha ni muhimu, maana fedha ni ulinzi. Ndio maana vijana nataka maana hela anatengeneza bonge la wallet. Kuna vitambulisho vya NIDA humo, na vitambulisho vya kupiga kura, hamna kitu, anatengeneza ulinzi ujue. Kwa hiyo fedha ni ulinzi, lakini mnazitafuta kwa amani. Fedha zisiwafarakanishe vijana kwenye safari ya maisha. Itafuteni pamoja kwa amani na maisha yasonge mbele. Mnaweza kuwa na fedha kama mna amani, fedha haina maana.
Mchungaji, kumekuwa na tabia ya wasanii, mara nyingi naona unadili na wasanii na jamii kwa ujumla, kama leo umepata nafasi ya kufanya kazi na Wema Sepetu.
Ndio.
Wasanii wana mahusiano mengi mengi sana, wanakuwa pamoja wanaachana, wanakuwa pamoja wanaachana, na jamii inaangalia hali halisi ya maisha yanavyoendelea. Wewe kwako ikoje? Kwa mfano Harmonize, mahusiano yake na Kajala, sio na nani?
Unajua bwana, sina takwimu sahihi unajua, lakini hawa wasanii mara nyingi wanaonekana na watu wengi. Kama una break utaanguka na kila mtu juu. Usipige watu wote wanakuja kwenye muziki. Ukishakuwa maarufu pale unakatika, mtu anakutaka wewe, sio muziki. Hata sio wachungaji, ukizubaa unaanguka na waumini. Sio watu wote wanakuja kwenye ibada. Ukikuona handsome mchungaji unaweza ukaanguka nao. Kwa hiyo wasanii wako kwenye hatari kubwa sana ujue. Ni kama vile unaweka mbwa mwitu na mbuzi ujue. Kwa hiyo wakati mwingine tuwaombee, tuwatie moyo, wavumilie. Yaani saa zote wako nje. Wanakatika na wanaenda pale kwenye muziki mara nyingi wamejiunga na bando la laga. Wamejiunga na bando la nini. Kwa hiyo rahisi kuwakumbatia, rahisi kuwabusubusu, wanakutengenezea mazingira ya kuanguka kiurahisi mno ujue. Na mwingine anakupenda tu hata bila ya hela vile unavyoimba. Kwa hiyo hawa wasanii wako kwenye mtego mkubwa sana, na ndio maana wazazi wengi utakuta wanakataa watoto wao wasio wasanii wao na muziki kwa sababu ya lile jaribu. Na muziki unapigwa nje, unapigwa na watu aina mbalimbali, watu wengine hawaji kwa ajili ya muziki.
Hawa tuwaombee, tuwatie moyo, tutie ufahamu. Muziki haukufanyi uanguke kwenye safari yako ya maisha. Pamoja na muziki, jilinde, uwe na maadili. Utafute mke, utafute mume, uishi naye. Ukijichanganya unazaa watoto utafikiri mzalishaji wa kijiji, baadaye utapata tabu. Hakuna mahali maalum ambapo uzee ukizeeka nani atakutunza? Na ukizaa watoto unawatelekeza watakuchukia kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo hawa tuwape elimu tu, lakini kazi yao ni ya mazingira magumu. Ni kama mtu mvuvi, kuzama kwenye maji sio kitu kigumu, unaweza ukazama wakati wote. Hawa tuwatie moyo hawa. Mazingira yao wako kwenye mazingira ya hatari sana, unajua. Hata wewe kazi yako ya kutembea tembea unakutana na watu wengi, kama una breki unaanguka haraka sana. Mwingine akikuona hapendi kamera yako, anapenda sura yako. Wewe unafikiri anaangalia kamera, kumbe sura yako ndo anaitaka.
Asante mchungaji.
Na vijana wa leo wanazaliwa wazuri, watu wabaya tulishia mwaka 70. Leo vijana wa kiume hujui kama mwanamke yuko wapi, mwanamume yuko wapi, wote handsome hujui. Hatari kubwa hiyo. Sisi sasa hivi hata mkioana mkizaa kitoto kila mtu anakitaka kwenye daladala akibembeleza. Zamani kitoto unacho, kitalia cha kwako hicho. Uso umekunjamana kama kimelamba ndimu. Leo wenyewe mko wazuri vijana, mko kwenye hatari nyinyi. Kwanza kazi hamna, wakati mwingine hela hamna, lakini mmependeza, watu wanawataka hivyo. Kuanguka ni rahisi ninyi ujue. Kwa hiyo mazingira ya wasanii ni mazingira ya hatari, na wasanii wa leo wazuri wote ukiwaangalia, na wasichana wanawataka hao, na msichana anaona fahari kuwa na mtu maarufu kwenye maisha, wote wanamgombania huyo. Atakwepa wapi? Akikwepa hapa ameingia hapa, akitoka hapa ameingia hapa, na wengine wanampa hela wenyewe. Sasa wewe hela una mtu amekupa hela ukamshughulikie, utakataa wapi? Tena umempa hela, amekupa hela mwenyewe. Utakataa wapi? Hao wako kwenye mtihani mkubwa wapendwa. Tuwaombee, tuwatie moyo.
Mchungaji, swala la mwisho, hivi ushawahi kutumia kileo?
Mie sichoki. Mimi mwenyewe hapa kama nimelewa, nitakunywaje? Ujijue mwenyewe. Kuna watu wengine wamezaliwa wamelewa tumboni kwenye matumbo ya mama. Hapa nilipo kama nimelewa, niweke kileo nitakuwaje?
Swali la mwisho mchungaji.
Nitakuwa gari halina breki. Hapa kama nimekunywa. Mimi mnadhiri, mchungaji hawezi kunywa pombe, mimi ni mnadhiri. Kwa hiyo kichwa chako mtu ukijua kichwa chako ukoje kwenye maisha, sio unakunywa pombe. Mwingine anakunywa bia 10 anaendesha gari. Mwingine 2 tu, kijiji kizima kinajua bia ngapi, 2 tu. Lazima ujue. Mwingine anakula bange, maisha yanaendelea. Mwingine akila bange moto unawaka, akili imelipuka. Maruerue anaona joka. Kwenye lami anaona kama mtu anakunja suruali aruke, bange amevuta ngapi? Kete moja. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujijue akili yako na kichwa chako. Hapa nilipo kichwa chenyewe kama kimelewa, alafu nilewe tena inakuwaje? Nitakuwa mtu. Kwa hiyo wewe mie sijawahi kunywa pombe na sinywi.
Asante mchungaji.
Kwenye maandiko yanakataza pombe, hapana kunywa pombe. Hakuna mtu aliyekunywa pombe akapata faida kamwe duniani. Unaenda kukojoa ndio mtihani wenyewe. Unaenda unarudi unakojoa unarudi tena, yani maonyesho wapi? Mimi nakubali wapi? Mtu anachukua hela yangu, mimi kazi yangu faida yangu mkojo, toka wewe.
Asante sana mchungaji.
Jamani haya, mimi kwangu kuongea sichoki, biashara yangu ya kuongea. Sitengenezi tofali mimi wala nondo. Tanzania kiwanda, domo langu ndio kiwanda.
Mchungaji, kwa kijana mstaarabu kuna ile kasumba ambayo ya kijana wa mtaani anasema kwamba kwa mimi kijana mstaarabu, wasichana hawanikubali, wanawakubali vijana fulani ambao wanaonekana kama wauni ndio wanaonekana kwamba wanakea. Ili kwako wewe unalionaje kama mwalimu wa vijana?
Unatakiwa kuwa jasiri kwa wasichana. Wewe wakati wote sana kupenda, naye sana kupenda, uwe jasiri. Wasichana wanataka mtu jasiri. Una makucha naye anakufuata, mwanamume ajiamini. Wale vijana wanaonekana rafu wanajiamini ujue. Wewe mtanashati moga moga anakufuata nani? Ujiamini.